Elezwa kuwa watuhumiwa hawa wamekuwa wakiwauza watoto kwa gharama ya kati ya shilingi 25,000 hadi shilingi 30,000. Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, anasema baada ya kufanya uchunguzi imebainika kuwa huwapeleka watoto hao kwa wafugaji wilayani Mbarali ili wachunge mifugo yao.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Maango kilichoko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Rwimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliwachukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja iliyofanya kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14 na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi.
Mbali na hilo, jeshi la polisi pia linawashikilia walimu wawili kwa tuhuma za kutaka kuharibu mtihani wa mwisho wa wanafunzi wanaomaliza elimu ya msingi.
Sisi mkoani Mbeya tunashikilia watu wawili. Hawa mtu mmoja anaitwa Nzungu Zakaria, ana miaka 44, Msukuma, ni mwalimu mkazi wa Mbalizi. Wa pili ni Shadrack John, miaka 21, Mnyakyusa, mwalimu mkazi wa Soweto. Hawa tunawakamata kwa kosa la kujihusisha na mambo ya kutaka kuharibu mitihani ya darasa la saba. Taarifa tulizonazo ni kwamba hawa wamepokea fedha kutoka kwa watu mbalimbali ili waweze kutumia ulaghai wa kuweza kuiba mtihani wa darasa la saba kokote unakoweza kupatikana. Halafu wao wakawape wanafunzi darasani wapewe hela. Tunazo taarifa, lakini kwa kuwa ziko chini ya uchunguzi hizo hatuwezi kuzitoa hapa. Ila nitoe rai tu kwa wale wanaosimamia mitihani, kamati za mitihani za kila wilaya, wasijihusishe kabisa kwenye swala la kujaribu kuchiti mitihani. Hawa watuhumiwa wawili tayari wameshatutajia shule ambazo wamekuwa wakifanya nao mawasiliano kwa ajili ya kutaka kutuharibia zoezi zima la mitihani.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.